Katika stori ambazo zinazungumziwa sasa hivi ambazo zimembeba Harmonize zinamkabili, ni moja kati ya stori ambayo mwanamama ambaye ameweza kumzalia binti mzuri sana, tunamzungumzia Zulekha. Ni mwanadada fulani hivi ambaye kiukweli hana makuu sana eh. Tumeona mambo yake mengi sana. Unajua, angekuwa ni bidada mwingine kazaa na Harmonize, alafu Harmonize ndio hivyo alivyokuwa na make headline, anaendelea na issue zake, ana date na Sara. Yani ingekuwa yule bidada ameamka, mitandao ya kijamii zimejaa stories zake, lakini wala hata hakuwa mdada wa hivyo. Yani alikuwa mdada fulani hivi ambaye alikuwa anasubiri ule wakati ambao Harmonize basi atajisikia kumreveal, yani kwamba anamweka in public si tumfahamu. Sasa story ambayo mimi niko nayo ni kuhusiana na yule bidada, alikuwa na ile challenge kama kawaida, ukiwa unajisikia kujibu maswali ya wafuasi wako, basi tumezoea kuona wadada wengi wanaingia Insta story halafu wanaandika "ask me a question", yani swali lolote unalojisikia, any question ambayo unajisikia kumuuliza celebrity yoyote, ama pia ikute ni socialite, ama ikute ni msanii, mtu yoyote tu anaweza kaingia akawa anajisikia kuchill na kuchat na friends, basi pale anawaruhusu watu wamuulize swali lolote. Bidada si akaandika vile, si akataka kuulizwa swali lolote unalojisikia. By the way, maswali ni mengi kama kawaida, tunajua watamsifia, watamuuliza umeolewa vipi. Sasa yakaja maswali ambayo yanamlenga direct Harmonize, na majibu ya maswali yalikuwa ya kushangaza sana, na si hatukutegemea. Tulitegemea labda bidada atakuwa na shauku ya kuwa karibu sana hata na kuolewa na Harmonize. Unaona, si tumetegemea hivyo, lakini majibu yalikuwa tofauti sana, hatukutegemea kama majibu ya udada yatakuwa ya namna hii hapa. Basi watu waliingia zao wakaanza kumuuliza huyu bidada official Chantal, wakaanza kumuuliza maswali, wakamwambia kwanza kabisa si tunakupenda tu Konde Gang nzima. Basi akaweza kushukuru akasema zimefika, lakini wengine wakamuuliza kwamba upo kwenye mahusiano tofauti na baba mtoto wako? Jibu la bidada huyu lilikuwa hatari, jibu ambalo mpaka sasa hivi yamkini likawa ndio sababu ya kumpa homa Harmonize na kumfanya aendelee kuwa na hali tofauti kabisa ya kiafya. Akaenda kuzidiwa jamani, itakuta huku kuzidiwa kumeongezewa na majibu ya huyu mwanamama ambaye amemzalia mtoto mzuri mjini, tunamzungumzia Zulekha. Sasa akajibu akasema ndio, yani tukae tukijua tu ya kwamba bidada huyu bana ana mahusiano mengine nje na Harmonize. Kwa hiyo Harmonize yuko tayari kumove na maisha yake, lakini pia na bidada huyu naye basi ana move na maisha yake, kwa sababu si yuko kwenye mahusiano. Lakini haijalishi kwani wangapi wako kwenye mahusiano, mahusiano bwana huwa yanaisha na wanaolewa na watu wengine, watu baki, watu tofauti ambao hatukutarajia. So akaendelea kumchokonoa, labda anaweza kidogo kidogo akaja akasema ya kwamba mimi nahitaji basi atakuolewa na Harmonize, ingawa sasa hivi ni mwenye mahusiano na mtu mwingine. Akaja mwingine akamwambia una mpango wa kuolewa na Harmonize? I say. Alivyotisha akatuwekea ile kikohozi wakati baba yake na Diamond Platnumz Mzee Abduli alikuwa anakoa, alafu akaeka "excuse me", unaona sasa wakaeka na alivyokieka kile clip video pale, mwanadada huyu akaeka na kimoji cha kucheka, yani akaongezea. Kwa hiyo jibu ndio hilo kwamba excuse me, yani ni kwamba kama design fulani hivi haitawezekana na hataki kusikia hilo swali, kwa hiyo akamwambia excuse me means kwamba yani hayuko tayari. By the way, ndio maana ya excuse me. Utakuta hata mtu maybe anahitaji kufanya kitu ama hajisikii kukifanya hicho kitu, basi atakuomba samani sana jamani, mu excuse tu. Na ndivyo ambavyo bidada huyu alimaanisha kwamba kiukweli tusitarajie wala tusiweke hayo katika akili yako. Basi wakaendelea mafans mbalimbali wakaendelea kudondoka sasa na jumbe zao, wakaendelea kudondosha maswali yao. Akaja fans mwingine akamwambia umefunga ndoa na Konde? Akamwambia umesikia wapi? Afu akaweka kimoja cha clip ya video fulani hivi, kimoja cha kucheka, alafu akaweka clip ya video ikionyesha moja kati ya clip pia ambayo inasambaa sana, babu fulani hivi kizee alikuwa Kama anaimba alafu anacheka sana. Sasa ndo akaweka hiyo clip alafu akamjibu akamwambia, wow, umesikia wapi yani? Umesikia wapi jamani kwamba bidada huyu amefunga ndoa na Konde? Ni kwamba ni kitu ambacho hakitawezekana. Lakini kubwa kuliko yote, kubwa ambayo ilikuwa funga kazi katika maswali mengi aliyoulizwa bidada huyu, mamake na Zulekha, mwanamke ambaye amezaa na Harmonize, mwanamke ambaye tuliomuona kwenye clip ya video ile ya wimbo wa Happy Birthday wa Harmonize. Kumbe umaumo itakuwa ndo dili lilitiki, basi wakaweza kumpata Zulekha kipindi hicho, yamkini ikawa ndio hivyo, ama pia katika harakati tu kwamba we nizalie na kuomba basi akaisha, ama pia ikuta walikuwa na malengo mazuri sana ya maisha, lakini ikaja kuwa ndivyo sivyo, akatokea bidada Sara ambaye alimpa maisha Harmonize kwa namna moja ama nyingine, kumfanya mpaka sasa hivi akawa Harmonize huyo ambaye yuko sasa hivi na sisi tunamfahamu. Sasa akaja mfans mwingine akamwambia, upo tayari kurudiana na Baba Zuu? We, ilikuwa ni hatari. Unajua tumezoea kuna wanawake wengi sana ambao wanaingia kwenye mahusiano na mastaa na majibu yao kuhusiana na kuingia kwenye relationship na wanaume ambao wamezaa nao uwaga ni tofauti, yani ni tofauti kwa ukubwa sana, na tunaonaga utofauti huo unakuwa unatokea, majibu pia yanakuwa ni tofauti, sawa eh? Unakuta mtu yuko tayari basi kuingia kwenye relationship na wanaume ambaye amezaa naye, lakini kwa bidada huyu imekuwa tofauti. Unajua katika wanawake ambao wamezaa, mfano wa Diamondplatnumz, wanawake watatu, tukimzungumzia Hamisa Mobetto, tukimzungumzia Zari the Boss Lady, lakini pia tukimzungumzia Tanasha Donna Oketch, ni mwanamke mmoja tu ambaye hajawahi kujibu kwamba yuko tayari kurudiana na Diamondplatnumz ambaye ni baba wa watoto wake, ambaye ni Zari the Boss Lady tu, ambaye tunajua sababu pia itakayokuwa inapeleka hivyo, basi yamkini ikawa ni kwa sababu pia umri umeenda, lakini mwanamke ambaye alishaingia kwenye ndoa yamkini haitaki tena na vitu vingine kama hivyo, ambaye ameamua kumove on na maisha. Lakini kwa Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna Oketch wote tumeona kwamba wana utayari huo, yani kama Diamondplatnumz akienda akibow down akidili nao kisawasawa, basi wana uwezo wa kuwa nao tena kwenye mahusiano na akawaoa kabisa fresh bila shida yoyote. Lakini Zari the Boss Lady tu ndiye alikuwa mkorofi kama ilivyo kwa Mama Zulekha ambaye amekataa katakata kuanzia kufunga ndoa na Harmonize, lakini pia kuingia tena kwenye mahusiano na Harmonize ambaye ni baba mtoto wake. Hii imekuwa sasa ndio moja kati ya story ambayo inapamba, tukionyesha kabisa kwamba Mama Zulekha bana ana kiburi, na kiburi hiyo tuna uhakika kwamba anapatiwa na mwanaume ambaye yuko naye basi kwenye mahusiano. Ndiye moja kati ya mtu ambaye anampa kiburi huyu mwanamke. Maana ingekuta basi hayuko kwenye mahusiano, ama ingekuta kuna namna yoyote ambayo anategemea lolote kutoka kwa Harmonize, labda alimpenda sana, ama isingekuwa ni hizo tafrani zilizotokea hapo nyuma, basi tungekuwa tunaona vitu vingi sana kutoka kwa mwanamke huyu. Angekuwa kwanza ana appreciate tu ile Zulekha kukaa na baba, lakini angekuwa ana appreciate sana sana katika maswali mengi aliyoulizwa, angekuwa anamu appreciate sana Baba Zuu, lakini imeonekana kwamba haiwezekani. Akisema tu kwamba yuko tayari ataachika na mwanaume ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Pia huwezi jua kimaslahi, labda anamtosheleza zaidi na ndio maana hata atamani tena kurudi kwa Harmonize, ama huwezi jua pia background ilikuwaje. Lakini hii inaonyesha kabisa kwamba ni mwanamke ambaye anavutiwa zaidi kuwa na huyo ambaye yuko naye kwenye mahusiano sasa hivi, lakini sio Harmonize kuwa nayo tena kwenye mahusiano. Ni kitu ambacho hakiwezekani and it's something kwamba ambacho hawezi rudia tena. Tunasema kwamba matapishi huwa ni kinyaa, hatuwezi kuyarudia kwenye kinywa. Yamkini ikawa hivyo, anamheshimu tu kama mzazi mwenza, lakini pia moja kati ya mwanaume ambaye amempatia princess wake huyo wa kitofauti kabisa, ambaye mwenyewe anakuambia ni roho yake na ni damu yake na ndiye kila kitu kwake hadi pumzi yake. Kwa hiyo anafurahi sana pale ambapo amepata nafasi ya kuwa mama yake na Zulekha. Ni kutoka kwenye maneno ya huyu bidada ambayo aliandika katika Instagram page yake baada ya kuposti clip akiwa yuko na Zulekha ndani ya gari, akaandika maneno hayo ambayo mimi nimekuwa nimeyaquote kwako wewe ili ujue mengi kuhusiana na mwanamke ambaye Harmonize amezaa naye. Bidada huyu sio bidada ambaye anapenda sana mitandao ya kijamii, sio bidada ambaye anapenda sana kamera, sio bidada ambaye anapenda kuongea sana wala kujikweza sana. Ni bidada fulani hivi, yani yuko simple tu lakini sure, yani simple but sure, na yuko zake tu ile silence. Lakini sasa amefunguka kupitia maswali ama kupitia chatting.
Alizoruhusu mafans wake waweze kushare naye, waweze kushare mawili matatu, na ndo akaamua kujibu hivyo ambavyo yeye ameona kwamba yampasa kujibu hivyo na kuweka wazi kabisa ya kwamba ikija kwenye masuala tu ya yeye kuingia kwenye mahusiano na Baba Zuu haiwezekani. Lakini kuhusiana na watu kusikia kwamba eti yeye na Konde Boy watafunga ndoa, umesikia wapi? Akaweka na kimoji cha kucheka akasema haiwezekani, lakini akaweka tena kimoji kingine na akatuwekea klipu nyingine ya video, wale ambao walisema kabisa ya kwamba yuko tayari kuolewa na Baba Zuu, akasema excuse me, yani kitu ambacho hakiwezekani, wala hayuko tayari tena kuolewa wala kuingia tena kwenye mahusiano na Baba Zuleka. Wataheshimiana tu, lakini hakuna kingine ambacho kitatake place tofauti na hivyo. Subscribe channel yetu ya YouTube na nimekusogezea bidada fulani hivi mstaarabu sana, lakini ni moja kati ya popping story haijawahi kutokea. Ni mwanamke ambaye ana utofauti kati ya wanawake wengi waliozaa na mastaa. Bye bye.